Duniani.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada takatifu ya leo, siku ya Bwana ya 15 ya baada ya utatu, siku ya Bwana ya 16 baada ya Pentekoste, uchaguzi wa busara. Karibuni tuianze kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tasoma kwa kupokezana Zaburi ya 130. E Bwana, toka vilindini nimekulilia.
Bwana, usikie sauti yangu, masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, ni nani angesimama?
Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe.
Nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia.
Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojeavyo asubuhi, naam, walinzi waingojao asubuhi.
E Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Mstari wa 8, tushirikiane pamoja.
Yeye atamkomboa Israeli na wokovu wake yote. Amen.
Twaimba sifa za Bwana, sifa za Bwana, twasifu uweza wake, twamtukuza Mwokozi wetu usiku na mchana. Mapambazuko yakija, mapambazuko, sote tumwabudu Bwana, tukimwimbia nyimbo za sifa na kumpa utukufu. Tazama milima na misitu inavyomtukuza Bwana, inapepea kumsifu Bwana.
Tuongeze makofi tena. Barikiwe kwaya kuu. Wimbo wa namba 74. Wimbo wa namba 74. Bwana uliye waita watakatifu wako,
wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiweze
Ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo lake Bwana wetu Yesu Kristo, na kutangazia kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza.
Nitalihimidi jina lako milele na milele.
Kila siku nitakuhimidi.
Nitalisifu jina lako milele na milele.
Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana.
Wala ukuu wake hautambulikani.
E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru.
Na wacha Mungu wako watakuhimidi.
Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote.
Na mamlaka yako ni ya vizazi vyote.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amin. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Tumwombe Bwana katika amani.
Bwana uturehemu.
E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu.
Bwana uturehemu.
E Bwana, na wote wanaoingia nyumbani mwako wanaokuabudu na kukusifu.
Bwana uturehemu.
E Mungu, utusaidie, utuokoe, uturumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni.
Amani duniani kwa watu waliowaridhia. Mungu atukuzwe pekee. Shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu ametupa kutegemana vema.
Bwana akae nanyi. Siku ya Bwana ya 15 baada ya utatu. Haya siku yasema, mfikeni yeye fedheha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Tuombe. E Bwana, pasipo wewe hatuwezi kushinda udhaifu wetu.
Wa kibinadamu. Twakusihi ulilinde kanisa lako kwa neema yako ya daima. Utusaidie tusihangaikie mambo ya dunia, bali tuutafute ufalme wako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Basi tukiwa tumesimama, naomba tusikie masomo.
Mmojawapo wa walimu sheria alifika akasikia mabishano yao. Alipoona kwamba Yesu aliwajibu vema, akajitokeza akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye pekee yake Bwana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo zaidi kubwa kuliko hizi. Basi yule mwalimu wa sheria akamwambia, vema mwalimu, umesema kweli kwamba Mungu ni mmoja tu, wala hakuna mwingine ila yeye. Na ni lazima mtu kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa akili yote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani yake kama anavyojipenda mwenyewe. Jambo hili ni muhimu zaidi kuliko dhabihu na sadaka zote za kuteketezwa. Yesu alipoona kwamba huyu mtu alimjibu kwa ujasiri, akamwambia, wewe uko mbali na ufalme wa Mungu. Baada ya hayo hakuna mtu aliyethubutu tena kumuuliza kitu. Na hili ndilo neno la Mungu.
Sasa nasi tusome Kiswahili cha zamani. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umefanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umemilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na linyamkie baba yangu Daudi neno lako, maana umetawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliyokutawaza juu yako. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Amen.
Tukiri pamoja imani yetu ya mitume inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni.
Muumba wa mbingu na nchi. Muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Tenga muda wako na Mungu. Acha, acha, acha kuwa bize na mambo, na mambo, na mambo yako mwenyewe. Acha, acha, acha kuwa bize na mambo, na mambo, na mambo yako mwenyewe. Mpe Mungu nafasi, nafasi ile Usimpe nafasi yako ya ziada.
Watu wapo bize na shughuli zao, watu wapo bize na pilika zao, watu wapo bize na shughuli zao, watu wapo bize na pilika zao, wamemnyima Mungu nafasi hata kidogo kidogo, eti wako bize bize bize, wamemnyima Mungu nafasi hata kidogo kidogo, eti wako bize bize bize.
Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ni asubuhi, ni asubuhi, ni asubuhi njema, ni asubuhi yenye nguvu, ni Jumapili yenye miujiza mingi katikati ya maisha yetu. Wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio tumaini letu. Wewe uliyeacha enzi na mamlaka, ukamwaga nafsi yako hata kufa, ukachukua dhambi za watu wengi. Tuko mbele zako mfalme wa falme, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Jehova Nisi, tuko mbele zako mtawala, tuko mbele zako mponyaji. Jidhihirishe katikati ya maisha yetu, jidhihirishe katikati ya kanisa lako, jidhihirishe katikati ya watu wanaokuomba, jidhihirishe Mungu mtakatifu. Hatuna msaada mwingine, hatuna kimbilio jingine, tunatafuta uwepo wako, tunatafuta nguvu zako, tunatafuta msaada kutoka kwako. Jidhihirishe mtakatifu asubuhi ya leo, jidhihirishe katikati ya ibada hii, jidhihirishe katikati ya neno, jipe nguvu, jidhihirishe kwalo ya kwamba wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Futa machozi ya watoto wako, wamelia usiku na mchana, wamelia siku nyingi. Yesu Kristo, wanyamazishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tuko mbele zako kwa ajili ya kusikia ujumbe wako. Karibu Roho mwema, karibu Roho mwalimu, utusaidie, utuongoze, utufundishe katika jina la Yesu, amen.
Naomba uketi. Keti vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ungalijua Mungu namna anavyokuwazia na Mungu alivyopigana vita kwa ajili yako ili uamke salama leo, usingemnyima makofi na vigeregere Bwana Yesu kwa ajili yako. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na imyamkinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwa moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliyokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Mungu wetu, karibu kwa ajili ya kutufundisha neno lako. Tunanyenyekea kwalo na kwamba lijitukuze katikati ya maisha yetu, na wewe uwepo wako utuzunguke kwa Kristo Yesu. Amen. Wapendwa, maisha ya mwanadamu wakati wowote tumeongozwa na kitu kikuu ambacho Kristo alitufundisha au aliwafundisha wanafunzi wake wakati akitoka kwenye mlima wa Getsemane. Wakati amewakuta wanafunzi wake wamelala, aliwaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Lakini wanafunzi wake walipokutana na changamoto za kutoa pepo, Yesu aliwaambia vingine haviwezekani isipokuwa kwa kufunga na kufanyaje na kuomba. Na katika maisha ya kawaida, mtu anayeomba ndiye anayepewa. Hata kama ukiwa na shida kiasi gani, au kama kuna nafasi za ajira zimetangazwa sehemu fulani au kwenye wizara fulani, usipotuma maombi, hata kama CV yako inakuruhusu kwenda kwenye nafasi hiyo, usipotuma maombi hawakufuati nyumbani. Tunaelewana wapendwa? Kwamba ili uweze kupata nafasi hiyo, wao wametoa nafasi, wametangaza nafasi. Sasa cha kufanya wewe ni kuomba nafasi hiyo ili ikiwezekana uipate. Na katika maisha ya kawaida, mtoto au mama au baba akiwa ana dhiki ya kitu fulani, lazima atoe ombi kwa yule aliye nacho ili aweze kumpa. Hata kama yule mtu anaona kabisa kwamba huyu ana uhitaji huu, anaweza akakupa kitu ambacho sio hitaji lako, lakini ukiomba hakika unatendewa, hakika unapewa. Anatufundisha nini Sulemani asubuhi ya leo? Sulemani kwanza alirithi Kazi aliyokuwa nayo babake Daudi. Daudi alikuwa mfalme, na bidii kubwa ya Daudi ni kuhakikisha anamjengea Mungu hekalu. Bidii kubwa. Lakini kwa sababu ambazo Mungu aliziona ni za msingi, akamwambia Daudi, wewe hutanijengea hekalu. Atakayekuja kunijengea hekalu ni yule atakayetoka kwenye kiuno chako. Tunaelewana? Na ndipo sasa Sulemani anatokea, anaenda mbele za Mungu, na kuna sababu ya kupewa haya yote. Cha kwanza, tukisoma mstari ule wa kwanza, anasema hivi: basi Sulemani mwana wa Daudi alithibitishwa katika ufalme wake, naye Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye, akamtukuza mno. Sulemani akasema na Israeli wote na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi na kila shehe wa Israeli wote, wakuu wa nyumba za mababa. Akasema hivi tena, madhabahu ya shaba aliyoifanyiza Bezaleli mwana wa Uria mwana wa Huri iliyokuwako huko mbele ya maskani za Bwana. Sulemani na kusanyiko wakaendelea. Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwako hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu yake. Sulemani anatufundisha kwamba hakupokea maono haya au hakupokea ujumbe huu nje na madhabahu ya Mungu. Hakupokea ujumbe huu tofauti na madhabahu ya Mungu. Kuna kitu alichokifanya kwenye madhabahu ya Mungu, na alipoenda kutoa sadaka za kuteketezwa, hapo ndipo Mungu alipoona kwamba sasa ninaweza nikasema naye. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu aliona sasa kwamba ni nafasi ya kusema na Sulemani. Anatufundisha, anasema usiku ule Mungu akamtokea Sulemani. Usiku ule, hebu sema usiku ule. Usiku ule, kwamba amemaliza kutoa, amemaliza kumtolea Mungu sadaka kwenye madhabahu yake, si ndio? Alipoondoka kurudi nyumbani, amelala usiku huo huo, Mungu akaja kwake akamwambia maneno magumu sana ambayo nafikiri alivuviwa na nguvu za Mungu kuyatamka. Anaambiwa, omba utakalo nami nitakufanya. Omba utakalo. Kwa nini? Kwa nini hatusikii kabla ya kutoa sadaka kwamba anaambiwa ombe? Na pindi tu alipotoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu usiku ule, Mungu akashuka akazungumza naye akamwambia omba utakalo. Na ni mtihani mgumu kuongoza watu maelfu. Tanzania tuko milioni, tunasubiri matokeo ya sensa hii, si ndio? Tutakuwa na idadi nyingine tofauti na sensa zilizopita, si ndio? Sasa angalia wingi wa Watanzania, halafu mfalme mmoja anaambiwa sasa omba utakalo. Ujue ndani yake kuna wapinzani wanakutukana, si ndio? Kuna watu wanakuwazia mabaya, kuna watu wanafanya hila. Sasa unapewa nafasi, na saa nyingine unawajua kwa majina kwamba huyu fulani ananisema vibaya, ananitukana. Sasa Mungu anashuka anakwambia leo omba utakalo nami nikufanyie. Wapendwa, hebu tutoke huko kidogo, turudi tu kwa majirani zetu. Unajua saa nyingine Wako washirika hapa hawasalimiani na majirani zao kabisa, si ndio? Simpo. Mmenuniana mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, geti lako lilikuwa limeangalizana kwenye mlango wako, ukageuza na geti likaangalia huku. Yaani hutaki kumuona kwa sababu ya kwamba anakusema mabaya. Nakwambia hivi, yule mtabishaji kuletwa hapo hajajileta, ameletwa na Mungu ili wewe ambaye ni chumvi ukolee, abadilike, amjue Mungu aliye hai. Umemnunia, umsalimii. Yaani geti moja la pili na kwake, lakini eti kwa sababu tu alisogeza tu kampaka kidogo. Hii ni ardhi yangu, nilinunua milioni 10. Nani? Ardhi ni ya kwako wewe? Ni ya kwako? Ndio imekugombanisha. Saa nyingine wewe umeenda kazini, umeacha watoto na dada wa kazi, na yeye ameacha watoto na dada wa kazi. Umekuta watoto wamegombana pa. Halafu ukafunga kitenge ukamfuata. Nilishakuona siku nyingi. Imeenda, imefanyaje? Mkanuniana. Watoto wao wanacheza pamoja mpaka leo, ninyi mmenuniana, mko hapa. Mungu awaponye. Watoto wanacheza pamoja, lakini ninyi hamsalimiani. Mimi nimetoka Ukuriani bwana, usinitanie. Nikisema kitu kimoja tu, naomba usiniongeleshe tena. Hujanizaa wewe, huna mbingu ya kunipeleka. Cha msingi nageuza geti na kwako hilo na kwangu huku. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Hata kama ana changamoto kiasi gani, vumilia. Mvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Sulemani, kama wewe tu jirani yako mmoja mmegombania kuku. Kuku. Halafu Mungu anashuka anakuambia sasa omba utakalo nikupe. Utaomba nini? Jirani afe? Sasa amekuchukiza. Mmegombana. Sasa una mwaka wa pili humsalimii, si ndio? Sasa Mungu anashuka anakuambia sasa omba utakalo. Utaomba nini? Yesu aliulizwa swali zuri, na jirani yangu ni nani? Huwezi kuwakimbia binadamu, hata kama akihama atakuja binadamu mwingine mwenye damu kama damu zingine. Yawezekana atakayenunua pale tena ndio atakuwa mkorofi. Amemaliza kula, kilichobaki kinadondoshwa tu kwenye geti lako pa. Aliyeondoka yeye akifagia, anafagia yale takataka anasogeza kwenye geti. Huyu sasa anayeingia anatupa ndani ya nini? Utaomba tena ahame, sio? Sasa Mungu anakuambia omba utakalo. Utaomba kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimchukie jirani yako, ameletwa hapo kwa kusudi maalum. Ni mtu wa Mungu. Yule akiondoka utakuwa na shida. Sulemani anasema, Mungu, kwa kuwa umenipa watu hawa wengi, ninachoomba tu nipe hekima na nini? Na maarifa. Ni Wakristo wachache wanaokumbuka hata kwenye maombi binafsi kuomba hekima na maarifa. Matokeo yake analalamika kwenye maombi.
Kuna tofauti ya kuomba na kulalamika kwenye nini? Mungu, sijui ulinipa mume gani huyu? Hey, anielewi. Amejaa kulalamika kote. Mungu, ulinipa mke gani huyu? Hey, nani? Amejaa kulalamika. Usilalamike. Kwanza sema Mungu nakushukuru kwa kunipa mwanamke huyu. Usiwe kama Adam. Adam, umefanya nini? Usema Mungu, huyu mwanamke huyu uliyenipa ndio sababu ya kuingia kwenye shida. Usiwe kama Adam. Mshukuru Mungu kwa sababu katika huyo ndiko unakokamilishwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, hakuna binadamu aliyekamilika. Tumeumbwa kwa udhaifu na huyu akaumbwa kwa udhaifu, halafu Mungu mwenyewe akawakutanisha ili mkamilike kuwa mwili mmoja. Sulemani anaomba hekima na maarifa. Cha kwanza, watu wengi anawaongoza. Wewe tu familia yako inakutoa jasho mpaka moyo wenyewe unasema ai, kwa kweli mtoto fulani fulani ananitoa jasho. Sasa Sulemani anapewa nafasi hiyo ya kwamba aombe lolote ili Mungu afanye. Mungu anajifunua kwake na Sulemani anaomba hekima na maarifa. Kwa nini asingeomba kwamba wale wanaomsumbua waondoke duniani, wauawe? Kwa nini hakuomba? Kwa nini hakuomba magari mengi? Kwa nini hakuomba kuendelea kuwa na afya nzuri? Kwa nini hakuomba vitu vya duniani? Kwa nini hakuomba? Alijua katika kuomba hekima na maarifa vyote vinatokana katika hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia, na Jumapili nafikiri nilisema jambo hili, naomba nirudie. Watu wengi wanapoteza nafasi zao, si kwamba wao ni wabaya, isipokuwa wamekosa hekima ya kuishi kwenye ofisi hiyo. Hekima. Umeajiriwa, unataka uwe kama bosi wako alivyo. Anachokifanya bosi wako na wewe unataka uwe hivyo. Kuna vitu vingine hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tumia nini? Hekima. Hekima ndio jambo la msingi. Ishi na mke wako huyu wa ndoa. Kwa nini? Kwa hekima. Ishi na mume wako kwa nini? Kwa hekima. Hekima ni kila kitu kwenye maisha yetu. Biblia inatufundisha mambo mazuri. Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wa maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliyokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali. Ameomba kitu kingine, amejibiwa na hicho, lakini ameongezewa na kitu kingine. Ameongezewa na kitu kingine. Ameongezewa na kitu kingine. Maombi yanahitaji kumsikiliza Mungu kwanza kuliko wewe unavyotaka.
Karibuni kwenye chombo hiki cha mbele ambao umekaa huku mbele.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, yeye Bwana. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, yeye Bwana.
Ananipenda,
Ananipenda Yesu wangu,
ananijali,
ananijali Yesu.
Tena sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Bwana Yesu.
Ananipenda, ananipenda huyu Yesu, ananijali, alinifia msalaba, ananipenda, anatupenda sisi sote, ananijali, anatupenda Bwana Yesu, ananipenda, anatupenda maishani mwetu, ananijali, anatupenda Bwana Yesu, ananipenda, alitufia msalaba,